Ndugu zangu wapendwa katika Kristo, tumsifu Yesu Kristo. Karibuni kwa tafakari ya siku ya leo, ikiwa leo ni Ijumaa katika juma la 24 la mwaka wa kanisa. Na katika somo la kwanza bado tunaendelea na waraka wa kwanza wa Mtume Paulo kwa Timotheo sura ya 6 leo kuanzia aya ya 2 mpaka 12, ambapo leo bado tunamuona Paulo akiendelea kuongea na kijana wake wa kiroho Timotheo. Anamueleza leo, anamwambia kwamba ajiepushe na ubishi wa bure, akaze kuhubiri imani, ajiepushe na ubishi wa bure. Wapo watu watakao kuja watashindana naye na nini. Kipindi hicho wanafalsafa wa Kigiriki walikuwa wakiongoza midahalo, wakati mwingine mihadhara mbalimbali masokoni, sehemu ambapo wanajua kabisa wakibishana watapata umaarufu. Kwa hiyo Paulo anamuonya, anamuasa huyu Timotheo kwamba epuka ubishi wa bure. Kuna watu watakuja, watataka kubishana na wewe, hawana lengo la kutaka kujifunza, ila wao wanataka tu wabishane na wewe basi, yani ndio raha kwao, na wanataka wapate umaarufu, wajulikane, ndio tu. Na wengine wanataka wabishane na wewe ili wakuaibishe wewe. Kwa hiyo Paulo anawaambia awe makini sana. Ndugu zangu, hata sisi siku hizi wapo watu ambao wanataka tubishane nao. Kuna wengine watakuuliza maswali ya imani yako, lakini uwe mjanja, watazame kama wana lengo la kujifunza au lengo lao ni kubishana tu na wewe tu basi mwishoni wakuaibishe. Wapo ambao wanatafuta umaarufu, wanataka watu wawasifie kwamba jamaa unajua kuongea na nini. Lengo ni hilo tu, lakini hawana lengo la kutaka kujifunza. Kwa hiyo ndugu yangu, epuka kubishana na mtu ambaye hayupo tayari kujifunza. Wakati mwingine watagusa kabisa mambo ya ndani kabisa, na hata wengine wanaweza kugusa hata udhaifu pengine wa baadhi ya viongozi wa kanisa, watagusa wakuchokonoe tu, yani mbona mtu fulani anafanya dhambi hii na hii, tunafahamu historia hivi na hivi na hivi. Lakini ni vizuri utambue kwamba imani ni juu ya Kristo. Wanadamu wanaomfuata pia wana madhaifu yao. Kwa hiyo hata mtu yote akiwa anataja madhaifu ya mtu wa zamani asikuogopeshi. Lakini pia usipoteze muda tena, umwambie Mungu, naomba uniepushe na ubishi wa bure. Sala yako daima iwe kwa watu hao, ukiwakuta tuambie Mungu, naomba uniepushe na ubishi wa bure na unipe ukimya. Ukimya hauui mtu yoyote. Ukimya kwanza ni fence inayozunguka hekima. Kwa hiyo hekima inakaa ndani, fence ya ukimya inakaa nje. Kwa hiyo ni vizuri ujifunze kukaa kimya kwa mambo ambayo unajua kabisa haya hayana tija. Na katika somo la Injili tunamsikia Yesu akiwatoa watu pepo, na tunasikia pia baadhi ya wanawake akiwepo Maria Magdalena wanamhudumia Yesu, wanamhudumia. Katika historia kina mama wamejulikana kwa ukarimu. Tunakumbuka pia hata Nabii Elia alihudumiwa na mwanamke. Wana historia nzuri ya kuwahudumia watumishi wa Mungu. Kwa hiyo kina mama lazima hii roho muwe nayo, muendelee nayo. Tuwatie moyo, tuwaombee kina mama. Lakini pia ni aibu ukiona kina mama pengine wanaongoza pengine kwa vitu ambavyo sio vizuri, hawapo tena karibu na Yesu. Mama ambaye hasali, unajua hata ukiona hata mwanamume ambaye pengine bora sio bora, lakini mama ambaye hasali kwa kweli sio vyema sana. Kina mama katika historia, katika Biblia wamejulikana kama watu walio karibu zaidi na Mungu. Kwa hiyo tuombee kina mama, hata wale ambao wanazunguzungukaga huko wakati mwingine sijui wanavaa madera, wanacheza barabarani, sio picha nzuri sana. Yaani tuwaombee watu kama hao ambao pengine wanaonyesha jamii mambo ambayo si mazuri sana. Tuwaombee kina mama. Lakini hao walio karibu na Yesu waliondolewa pepo wakawa safi. Na sisi ndugu zangu tukubali kukaa karibu na Yesu. Wengi wetu hatutaki kukaa karibu na Yesu. Tuna mambo yetu. Tunaona kama Yesu ana interfere mambo yetu, anaingilia mambo yetu. Hata tukienda kanisani ni wachoyo wa muda. Tunaangalia saa zetu, tuko hivi, yani tuko busy na mambo yetu, ni wachoyo wa muda na Mungu. Yaani mahubiri yakizidi kidogo tu, yani uko busy, yani wewe ni mchoyo wa muda wa Mungu. Sasa leo ndugu yangu nakuomba, acha uchoyo wa kusali. Mpe Mungu muda wako. Hawa kina mama walikuwa karibu na Yesu, wanamhudumia Yesu. Kaa na wewe kanisani, jitoe. Watu wanaenda kufagia, nenda na wewe. Wanaenda kudeki, nenda na wewe.
Usifikiri itafikia mahali kama wewe unatoa hela kwa ajili ya kuwapa watu wakadeki kwa niaba yako au wakafagia kwa niaba yako, itakuja kufikia mahali utaomba ulale alafu wapatie watu wasali kwa niaba yako, ambayo hii itakuwa ni mbaya sana. Hakuna mtu anaweza kusali kwa niaba yako. Watakuombea ndio, lakini roho yako utaiokoa wewe mwenyewe kwa jitihada zako wewe peke yako. Kwa ndugu zangu, leo tuchague kukaa karibu na Yesu. Tumsifu Yesu Kristo.